Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina wa imamina Muhammad ibn Abdillah. Salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu, karibuni tena katika kipindi chetu cha hadithi ya siku. Leo tutatanawal katika ahadithi miongoni mwa ahadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadith mujazul mabna adhimul maana, hadithi ambayo majengo yake ni madogo, yani mabani yake sio marefu, sio sentensi refu, wala sio kalimat kathira. Mujazatul almabna ni maneno ambayo ni mujaza, lakinaha adhimatul maana, lakini maneno hayo, kalimati hizo, maana yake ni pana na refu na fawaida zake ni nyingi mno. Katika hadithi iliyo katika Sahihain, an Abil Abbas Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu ta'ala anhu. Hii hadithi ameisimulia huyu, na hii hadithi na kisa kirefu tutakizungumza kwa kifupi, ambacho ni maarufu katika sira ya Bwana Mtume katika ghazwa Khaybar, vita vya Khaybar. Walipokuwa wanajeshi wa Kiislamu wakipania kuifungua ngome ya Mayahudi, kila aliyekuwa akitumwa kwenda kuifungua ngome ya Mayahudi alikuwa akishindwa. Wote wakawa hawawezi kuifungua ngome ile kwa sababu ngome zile zilikuwa ni madhubuti mno. Kwa hiyo wanajeshi wa Kiislamu, kila alikuwa akipata jukumu la kuongoza kwenda kufungua ngome alikuwa akishindwa kuifungua ngome ile. Hapo ndipo aliposema Mtume mtukufu wa daraja, la u'tiyanna rayata ghadan rajulan yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu yaftahu Allahu baina yadayhi au yaftahu Allahu ala yadayhi. Kesho Mtume anawaambia Waislamu wakati huo walikuwa wameshashindwa wengi wao kuifungua ngome ya Khaybar na vita vimepamba moto, anasema kesho la u'tiyanna rayata, nitampa bendera au uongozi, rajulan, mtu ambaye huyo mtu sifa zake ni hizi: yuhibbu Allaha wa rasulah, anampenda sana Allah na mtume wake, wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluh, na Allah na mtume wake wanampenda sana huyo mtu. Sifa hizi kwa hakika ni sifa ambazo kila mmoja wetu anayesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah anatamani iwe sifa hizi ni muhaqqaqatun alayhi. Yuhibbu Allaha wa rasulahu wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu. Mtume anasema huyo mtu nitakayempa bendera kesho, miongoni mwa sifa zake hizi, anampenda Allah na mtume, na mtume anampenda huyo mtu. Tena si hilo tu, yaftahu Allahu ala yadayhi, Mwenyezi Mungu atamfanyia fathi, atamfungulia ngome, atazifungua milango, ataifungua, na vile vile kutakuwa kuna ushindi utatokana katika mikono yake. Rawi alhadithi anasema fabata nnasu fi lailatihim au bata nnasu lailatahum yadukun, watu wakalala katika usiku ule wakiwa yatahaddathun, wanazungumza. Maana zile sifa ziliwachachawiza, yani hey, nani huyo atakayekuwa ana sifa kama zile, anampenda Allah na mtume, na mtume anampenda. Yani kila mmoja anatamani awe yeye, kila mmoja anatamani huyo mtu kesho mtume atakayemtangaza aseme fulani, basi awe yeye. Naam, ni kama vile mwalimu kuambia wanafunzi wake, kesho nitampa kijana anayependwa sana na mwalimu Funguo za kwenda kufungua chumba au darasa au maktaba fulani, na huyo kijana anapendwa sana na mwalimu mkuu na yeye anampenda. Na ni mifano ambayo inawatia hamu wanafunzi kujua mwenye sifa za kupendwa na kupendeza mbele ya watu ni nani. Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia hivyo masahaba waliokuwa pamoja nao katika vita vya Khaibar. Anasema falamma asbahu aghadaw ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kulipopambaukiwa sasa asubuhi, watu wakajikusanya mbele ya Mtume kusali salatu alfajri, watu wakupenda. Na ulama tarikh wasema wengi wao walijileta mbele mbele, maanake ile angalau iambiwe huyu hapa, huyu hapa, huyu hapa, na alokuwa haonekani kule nyuma alikuwa akijitokezea tokezea. Alhasili ile taji au nishani ya kupendwa na Mungu na Mtume iwe juu yake. Wakajikusanya mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatizama tizama, akauliza aina Ali, aina Ali. Mmoja alikuwa hayupo pale katika kile kikao, Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Wengi wao waliposikia tu hilo jina aina Ali, bila shaka hiyo tayari hiyo sifa hiyo imeshakwenda kwa mtu anaitwa Ali ibn Abi Talib. Aina Ali? Faqila, Mtume akaambiwa yashtaki ainaihi, Ali leo hajaja, anashtakia macho yake, yani anaumwa na ule ugonjwa unaitwa ramad, ugonjwa wa macho. La yakadu yubsiru yada, hata mkono wake hauoni, yani haoni tena, macho yamebana kabisa, hawezi akatizama akaona anachokitizama. Kwa hiyo Mtume huyo Ali unayemtaka hayupo, kana kwamba akichagua mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ituni bihi, mleteni, mchukueni, mleteni, pamoja na ugonjwa wake wa macho, mleteni hivyo hivyo. Akaenda akachukuliwa Ali ibn Abi Talib, akaletwa mbele ya Mtume. Rawi alhadith anasema fabasaqa an-nabiyyu fi ainaihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapuliza mpulizo uliokuwa na denda takatifu la Bwana Mtume katika macho yake. Fabara, pale pale akapona Ali ibn Abi Talib. Hii katika miujiza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pale pale ugonjwa ukatoweka, akapewa bendera. Kwa hiyo hapa tumejifundisha kwamba rajulun yuhibbu Allaha wa rasula wa yuhibbuhu Allahu wa rasuluhu, kwanza ni Ali ibn Abi Talib kwa pale katika mazingira yale ambayo aliyohadithia Bwana Mtume, na yeye ndo aliopewa bendera, akamkabidhi, akamwambia haya sasa kamata. Kauliza, ya Rasulullah, nipe sasa instruction namna ya kufuatilia jambo hili na kulifanyia kazi. Akamweleza mazungumzo mengi pale, nenda kawaite katika dini, walinganie, naam, kisha waambie majukumu yao ni nini. Lengo ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, lakini wape dawa maneno kwanza kabla hujafanya kitu chochote. Wa huna baitul qasid. Na hadithi yote hii lengo ni hili tu hapa ambalo nataka kulizungumza sasa katika hadithi yetu ya leo, ya kujisomea baadhi ya mambo ambayo yataleta manufaa katika dini yetu. Lengo lake ni nini? Fawallahi, anamwambia Mtume kumwambia Ali, na apa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan, ikiwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atamuongoza mtu mmoja tu akatoka Uyahudini kule, akatoka ukafirini kule kwa ajili yako wewe, yani wewe ndo ukawa sababu ya kumuongoza mtu mmoja tu, la an yahdiya Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am, khairun laka min humrin na'am, hilo kwako wewe ni bora kuliko ngamia wekundu. Kwa nini imetajwa ngamia wekundu hapa? Wanasema ulama na shurahu alhadith, lianna naqata alhamra, ngamia mwekundu wakati huo wa zama za Waarabu, kanat anfasu ma tamlikuhu alarab, Katika mali njema nzuri bora yenye kupendeza kwa Waarabu wakati ule, ulikuwa ukiwa na ngamia rangi nyekundu, ukiwa naye tu ngamia huyo unaheshimika. Tunaweza tukapiga mfano takribi leo watu waweze kufahamu. Mfano leo mtu akiwa anamiliki gari ya kifahari ambayo sisi tumezizoea hapa, labda V8 au Rolls Royce au Bugatti au Lamborghini, magari ambayo mengine hata hatujasikia, lakini ni ya kifahari mno. Kulimiliki moja tu watu wanakuheshimu, eh? Lakini sasa hayo yote achilia mbali, Mtume anamwambia Ali, Mwenyezi Mungu akimuongoza mtu mmoja tu kupitia kwako ni bora kuliko ngamia wekundu. Yaani maana yake ni bora kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Swali langu kwako ndugu yangu unayenisikiliza, ni watu wangapi wameshaongoka kupitia wewe? Au wewe ndo chanzo cha watu kuwapotoa na kuwatoa katika dini? Litafakari hilo na inshallah kesho utapata faida nyingine ya hadithi ya siku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.